Hicho Salamu alikuja pale kama international manager. Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa hiyo nikawa nakimbilia ndoto zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema si umeona dogo anachofanya anashindana na wewe, huyo anataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika, tulikaa tukashauriana ifanyike wapi. Nikasema Mtwara kwa sababu Mtwara mimi ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana niki convince watu wangu tuta shut down. Kama unakumbuka ndo Wasafi Festival ya kwanza na ilijaa kuliko Wasafi Festival zote. Mimi nilienda kule one week na timu yangu yote hii. Tukaanza kupiga promotion kuanzia Newala, Masasi, si wapi. Kila tumefika Tandahimba tumekosa pa kulala. Mimi na watu wangu timu nzima tumelala nje kwenye magari. Tumezunguka sehemu ya kulala tujapata. Lengo ifanikiwe kwa sababu najua ikifanikiwa itakuwa ni msingi mwingine, platform nyingine ambayo itakuja kusaidia watu wengine baadaye. Si kama unanielewa? Tukakosa pa kulala lakini fresh tukalala kwenye magari, asubuhi tumeamka tukafika mpaka Mtwara fresh. Wasafi Festival imefanyika. Usikumbuka kwamba mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu anataka Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa msanii anatoka Mtwara, akiwa msanii akiwa anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama kusema kwamba anatoka Mtwara anaonekana kama ni mshamba. Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy and all that, kila mtu akaanza. Kwa hiyo ina maana ikatengeneza mazingira watu wa Mtwara wanachukulia mimi kama ni nembo yao. Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba umefika wakati wa show. Of course Nasibu alikuwa ni kama mwanangu, yani sio bro, yani kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali mimi labda nimeenda ma UK mawapi nikiona nguo kali nikija nayo. Ah, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani. Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa. Mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yoyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo ilipofika muda wa show bwana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto, umeona bwana, ya moto sana. Akanambia we anza, wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa hiyo imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kamba fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani kule. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ika disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana crowd nzima baki imekuwaje? Umeona? Wakati nashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anamwambia Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Mchopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Kwa wakati ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo. Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alivyokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Si umeelewa? Unaniambiaje hata sija kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Si umeelewa? Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banka, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banka tunakukata dola 5,000. Nikasema Ricardo Bank sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Bank ina maana naongeza fan base. Kwa nini unikata dola 5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa mzee, haipingwi. Umeona? Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4. Tukazungumza na Burna Boy kipindi hicho Burna Boy anajiandaa kutoa African Giant kabla ya Twice as Tall. Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, Nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend.
Okay.
Sio, umeelewa? He's good artist but he's not my friend. Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize. Kwa ina maana bila huyu wewe usinge.